Songea TV.
Lakini walengwa wa kampeni hii ni watoto 25,542 kwa chanjo ya surua rubella na watoto 17,018 ndio wanaotarajiwa kupata chanjo ya polio ya sindano. Wajumbe, natoa rai kuwa tushiriki katika kuhamasisha wananchi maeneo yote na manispaa yote waweze kuwaleta watoto wote wanaostahili kupata chanjo katika siku ya tarehe 17 mpaka 21 Oktoba kwenye vituo vilivyopangwa kutoa chanjo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeandaa kampeni ya kitaifa ili kutoa chanjo ya surua rubella kwa watoto wote katika umri wa miezi 9 mpaka miezi 59 na pia kutoa chanjo ya polio ya sindano kwa watoto wote wa miezi 18 mpaka miezi 42. Hii inatokana na uthibitisho wa kitaalamu kwamba ni asilimia 85 tu ya watoto wanaopata chanjo ya surua katika mpango wa chanjo hupata kinga kamili. Hivyo kuna idadi kubwa ya watoto wasiokingwa katika kila mwaka ambao wanaweza kusababisha mlipuko wa surua.
Lengo ya kampeni hii ni kwa sababu katika zile chanjo ambazo tunazifanya imeonekana ni asilimia 85 ya watoto ambao huwa wanachanjwa ndio wanaofanikiwa kupata zile chanjo. Kwa hiyo kwa kufanya hii kampeni tumeona tutaweza kuwafikia wale watoto wote na kuzuia milipuko ambayo inaendelea.
Nchi yetu ya Tanzania ina utaratibu wa kutoa chanjo hii kila baada ya miaka 3, kwamba katika miaka 3 kunakuwa na accumulation ya watoto ambao wanasadikiwa inaweza ikawa hawaja convert immunity ya kutosha. Hivyo kampeni inasaidia kuweza kuboost hiyo kinga kwa watoto hao.
Songea TV.